Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Fainali ya mkondo wa kwanza pale Berkane, Simba akipoteza kwa idadi ya mabao 2-0, anatakiwa kurudi nyumbani na kuanza kupanga mipango yake. Lakini story sio Simba tu kufungwa, story ni uwanja wa Amani ndio umekuwa story. Watu hawataki Amani, wanataka Benjamin Mkapa. Kwako una nini la kuzungumza kuhusiana na hii scenario sasa hivi inayotokea? Watu wanaacha kufocus na mechi, wanaanza kufocus na uwanja.
Kwa upande wa Simba nadhani viongozi wao wamefocus na mechi. Mashabiki wao ndo kelele nyingi, kelele nyingi, ile kukariri mechi ikichezwa Taifa, uwanja wa Taifa, kwamba mashabiki wanaamini kuna vitu vyao vingi. Unajua ndio maana nyasi pale haziote. Yaani watu wamechimbua sana ule uwanja, ni maji yaliyowekwa chini huko hayawezi kuruhusu nyasi ziote. Kwa hiyo kwa upande wa viongozi mimi naona kwa sahihi. Mashabiki wameweka tu ile akili kwamba tukicheza kwa Mkapa sisi, lile neno la kipindi hicho la Jemanara kwa Mkapa atoki mtu bado limewazunguka, lakini mimi naamini mpira ni popote. Maelezo ya mpira ni popote, kwa Simba wamejipanga vizuri, wasawazishe goli na wapate ushindi, kwa sababu Simba mechi ya Morocco hawakujipanga kwenda kucheza, walijipanga kwenda kuzuia. Hivyo ni vitu vile tofauti. Sisi tunaenda kuzuia, tupunguze idadi ya magoli, lakini wangejipanga kwenda kucheza kiplani wangefanikiwa. Ndio maana unajua timu za Kiarabu ni tofauti sana na timu zetu sisi watu weusi. Waarabu wana plani ya kucheza makundi, wana plani ya kucheza mtoano. Umeona wale Berkane hawana wachezaji wazuri sana, ila wana plani za kucheza mechi ya fainali, wana plani ya kucheza mechi ya nusu fainali, wana plani ya kucheza mtoano, kwamba sisi tunacheza mtoano. Ndio maana walipofunga goli mbili za haraka haraka Simba kwa jua tunapigwa nyingi, na watu wakaamini kwamba wanapigwa nyingi, lakini wao wanacheza kitekniki kwamba mimi nimepata goli mbili, lakini hizi goli mbili zinaendelea kuchezea mpira. Timu zetu sisi Simba na Yanga utakuta kwenye mtoano mtu anatumia nguvu nyingi, kwenye makundi mtu anatumia nguvu nyingi, lakini Waarabu wao kwenye makundi anatumia akili nyingi, anatunza energy ya kuja kucheza hatua ya mtoano. Yaani unaona mtu anacheza kwenye makundi hawezi kucheza kama anavyocheza kwenye mtoano. Ndio maana wale Berkane wana akili, wana skills, wana kila kitu. Hawajatumia nguvu. Simba ndo wanataka kutumia nguvu, sijui ukimbie, ukabe, upige pasi, lakini wao taratibu. Wakipata nafasi, faulo, kona, goli, wanacheza taratibu. Ndio plan hata watakao kuja nayo hapa. Simba wanatumia nguvu nyingi. Wale Waarabu wale wana wiki mbili wako Zanzibar. Kwa kuwatoa tena Zanzibar walete huku ni ngumu. Kama ndio maana nakwambia wana akili. Sisi unakuta Simba kocha wa viungo ndio huyo mtu wa skills. Wenzetu wametuzidi, yani kuna mtu atakaa nao chini, atawatengeneza wachezaji kisaikolojia, atawaandaa vizuri. Yani kila mtu anatimiza majukumu yake. Kwa hiyo yani wale Berkane mimi naamini wanakuja kuchukua ubingwa vizuri kwa upe. Haki ya Mungu nakwambia. Kweupe mimi nipo, utanirudia baada ya mechi finali. Si Jumatatu kama leo njoo tena. Mimi nitakwambia umeona. Yule hataki goli nyingi. Ujue kuna muda unahitaji pointi 3 tu. Goli lako moja umemaliza. Kwa hiyo walichofanya wale bana, sisi tumetangulia 90 ya kwanza, 90 ya pili tunajua tutakuja kufanya nini. Tunajua mtakukuruka, mtashambulia, sisi tunacheza hivi vitaratibu. Huwezi kuamua mchezo kwa Simba. Kiukweli hata mimi yani hiyo kitu imeniingia na ninayo, yani kwa Mkapa. Simba anapokuwa kwa Mkapa huwa anafanya chochote. Ukiachilia mbali mambo mengine tunasemaga tu mambo mengine ni matani, sijui uchawi, sijui nini, lakini Simba kweli hata iwe mbovu vipi, ukimweka kwa Mkapa ni mashindano ya kimataifa, tunahitaji matokeo. Simba atakupa matokeo. Ila tu fainali haiko hivyo. Simba anaweza kupata matokeo kwa Mkapa lakini ikawa ni 2-1, 3-1, 3-2. Yani atapata matokeo, lakini kusema umng'oe yule mtu sasa, hiyo ndo ngumu. Waarabu wametuzidi hapo, wana tekniki nyingi sana. Ni ngumu kuja kuchukua ubingwa kwa Mkapa. Mimi naamini Simba matokeo atapindua, lakini kuchukua kombe ni ngumu. Yaani ni haiwezekani, never.
Kwenye swala la kimaamuzi umezungumzia Simba, inakuwa ni habari nyingine. Young Africans tuliona mchezo hapa walicheza na CR Belouizdad kwenye jambo ambalo kila mtu hakuweza kushuhudia kwamba kitakuja kutokea, ndicho ambacho kimetokea. Mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad unaikumbuka. Wote ni Waarabu tunawazungumzia hapa. Yanga alipata ushindi wa mabao 4-0. Hii unaileti vipi kwenye hii mechi ambayo inafuata? Na wote ni Waarabu wa Algeria, Simba anaenda kucheza na Mwarabu wa Morocco.
Ipo hivi, kuna plan game. Yaani kila mechi ina plani yake. Wale Waarabu walikuja wakakuta Yanga ana plani zake kwamba sisi mwaka huu sisi tunataka tufike hatua fulani. Na Mungu akiwa upande wako. Yaani kwenye mpira mimi naamini kwenye mpira kuna bahati pia. Kuna usemi wa Ricardo Momo anasema mwaka wa mafanikio hata ukiuza genge ni sawa na mtu mwenye supermarket.
Kwa hiyo inawezekana kuna kipindi wewe timu yako sio bora, sio nzuri, lakini tayari wewe umeandikiwa bwana, wewe Yanga utafika fainali. Simba na wewe unakuja kuvunja rekodi Yanga utafika fainali. Utafungwa kule utashinda hapa. Yaani hivyo vitu tayari ni vipo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye mpira kuna bahati. Kama ni bahati yao,
Tunaweza kusema ni msimu wa bahati kwa Simba kwa namna moja ama nyingine.
ni msimu wa bahati ndio. Kwa sababu gani? Wewe angalia njia aliyopita Simba. Kuna mtu kampiga Misri huko. Yule Misri ni hatanji, Simba asingemuoa yule.
Zamalek.
Zamalek, Simba asingemuoa yule. Lakini umeona Mungu alivyompitisha njia nzuri Simba. Bana wewe mng'oe Mwarabu huyu, sisi tunakupa msauzi mbovu mbovu atakusaidia kumtoa yule ambaye wewe atakupasua kichwa na atakusumbua. Kamtoa yule, Simba kaja akajichukulia kitoga chake yule. Lakini hapa sasa alipofika hapa ndo Mungu alipomwambia mimi nilitaka ufike finali tu, upunguze maneno ya Yanga usikutanie, mwambie mko sawa. Kwa hiyo wamalize tu wao mechi yao, turudi hapa tuone bana Yanga anacheza achezi, Simba anacheza, ndio tunachokisubiria sasa hivi. Kwa sababu nakupa hiyo. Simba akichukua ile kombe, hizi kelele zote mechi inachezwa icheze hamna tena.
Watu watafocus na
Yaani so watafocus Simba tayari ana kombe ile, ambia hilo ligi kuu chukua tu. Hadi viongozi ambao wanataka Simba achukue ile kombe la ligi kuu msimu huu, mipango yao ambao wameiandaa. Simba akichukua lile tu, hizi stories zinakufa zote. Ukitaka hizi stories zianze upya, mimi nipo hapo utakuja kuniambia hali. Simba akose kombe hili. Nguvu atakazorudi nazo huko, mawaziri, wabunge, madiwani wote.
kina mkini ni adabu.
Tunataka tucheze, tunataka tucheze. Tunataka tucheze, tunataka tucheze. Na Yanga atamkomoa. Mimi sichezi, afu nione kinatokea nini. Kwa sababu wewe kucheza akikutokea chochote. Umeandika barua, bana mimi na wasiwasi 1 2 3 naomba mechi iahirishwe. Kwa nini Yanga anakuambia sisi tupeni maelekezo, tupeni vifungu vya sheria ambavyo viliwakubalia nyinyi Simba mkawakubalia hiyo? Kwa nini sisi tunawaambia hatuko tayari kucheza mechi hiyo, mnatukatalia? Kwa nini hamkutoa tarehe kipindi sisi tumeenda kasi kule kulalamika Yanga, leo hii washarudishwa huku ndo hapo hapo mnapanga tarehe? Ni plani za Simba kuwa bingwa.
Berkane wanajua wanapokuja Benjamin Mkapa, ndio maana wao pia mara baada ya taarifa hii kutoka kwamba New Amaan Complex, nao pia waliposti kwamba mechi ya marudiano itachezewa Zanzibar. Wanajua shughuli ya Benjamin Mkapa.
Waarabu wote, sio Waarabu, mashindano ya kimataifa sasa hivi. Inapokuja swala anacheza labda timu yangu kidogo ndo watu wanaweza kuchukulia hiche.
Amani.
Azam. Na bado yani hajafika, lakini sasa hivi ndugu yangu, timu yoyote Afrika ikisikia naenda kucheza Tanzania na Yanga, naenda kucheza Tanzania na Simba, uwanja Benjamin Mkapa, wao wenyewe tayari wana hofu. Yaani ujue ule uwanja sasa hivi ndio maana zile nyasi hazioti. Haki ya Mungu mimi nakwambia wanahangaika kila siku. Simba na Yanga wamechimbia vitu vingi mno pale. Nyasi haziwezi kuota. Kila siku maji yanamwaga, kila siku maji yanamwaga. Sasa hivi ninavyokuambia hivyo utakuta pale kuna watu wamekesha pale bado wanahangaika nao. Simba wameacha watu wao. Kwa hiyo yani zile timu zinapofika tu kwenye ule uwanja yani kwanza unakutana na kitete.
Light kama mechi
Yani vitu ambavyo vimetegwa pale wewe mwenyewe kwanza unatetemeka hujaingia ndani. Wewe angalia kama ile mechi walikuja wale Waarabu wale wakapigwa na Simba wale. Wameshafika paka sema kuingia, mtu akaja mbio kawazuia, kawazungusha huko. Yaani kitete tu, hamna mtu wa Simba uone chochote, lakini nyewe wenyewe tu mnaingia na uoga. Kwa hiyo yani kiukweli hiyo ipo. Hata sisi kwa wenzetu kuna viwanja unasikia vilabu vyetu vikienda. Unaona kabisa da, uwanja gani? Bana Cairo. Wapi? Ah, so Cairo bana wamehamisha kuna uwanja upo. Unakumbuka kuna mechi moja nenda kucheza Yanga Nigeria. Ilikuwa Nigeria ile mechi inapigwa town.
Of course.
Ile nakumbuka Di Manara anapiga piga kelele Rivers.
Ilikuwa na Rivers United.
Hatuchezi, hatuchezi.
Rivers United.
Sasa baada ya kufika kule ule uwanja ulikuwa utumiki wakapeleka kuna uwanja wao wa machinjio kahamishwa. Watu wakaambia huko mnapoenda kwa Mtoboi. Mpohamishwa Mtoboi ndio kama Simba. Wale waliosikia mechi Zanzibar na walishaona mechi na wanajua Zanzibar kule napo sio kwao, wakaja huku huku tushangilie, wakatuma watu wao wiki hizo mbili kabla, Waarabu wa Morocco wapo kule. Kwa hiyo yani wanajua kabisa sisi kule kabla hawa hawajajiandaa tunawawahi wao. Lakini kwa Mkapa ndugu yangu, usikie hivyo hivyo.
Kama mechi inachezwa Benjamin Mkapa, huenda tukaandika historia kubwa sana kwa mnyama Simba.
Mechi ikichezwa kwa Mkapa haiandikwi historia kubwa. Inaandikwa historia tu kama ya Yanga wamecheza fainali na Yanga amecheza fainali.
Mnyama kama anafanikiwa kubeba kombe Benjamin Mkapa, huenda ikawa ni historia kubwa sana.
Sio historia kubwa. Timu ina zaidi ya miaka 30 unakuja kubeba ubingwa sasa hivi tena shirikisho, inakuwa ni historia kweli? Historia nikichukua mimi Azam. Hiyo ndio historia. Lakini una miaka 30 una ubingwa, mfano una ubingwa zaidi ya mara 10. Uje kufika fainali ndio umefika fainali, anajiandaa kushangilia kufika fainali. Akichukua tena kombe atakiwa ashangilie kihivyo. Wewe Berkane kachukua mara ngapi? Mara mbili. Ndio ile Chama anapishana na kombe.
Sasa wewe una miaka 30 unakuja kuchukua unashangilia vipi? Njoo chukua mara ya pili, chukua mara ya pili mfululizo, afu sasa ndo shangilia, nimetia rekodi, nimefika finali, nimechukua, nimefika finali, nimechukua, au umefika finali ya klabu bingwa. Hii ni shirikisho bado.
Neno lako moja kwa viongozi wa Simba lakini pia kwa wachezaji kiujumla kuelekea kwenye huu mchezo, kama Mtanzania, wewe umezungumzia ni mshabiki wa Azam FC, kama Mtanzania una lipi la kuzungumzia kuelekea kwenye hii fainali ya pili?
Kuelekea kwenye finali ya pili ni waombe viongozi wanawaharibu wachezaji kisaikolojia. Mechi kule, mechi nyingi, kwa sababu wachezaji mimi naamini wana simu, hivi vitu siku hizi ni tofauti na miaka ya nyuma, utasikiliza TBC tu. Siku hizi kuna Instagram, kuna Twitter, kuna Facebook, kuna TikTok, wachezaji wanaona vile vitu. Nyie shamba Amaan Complex mmejiandaa vizuri. Chomokeni, nendeni kachezeni. Wachezaji mnawaharibu. Unaona kama mechi ya juzi unaona kabisa ni Mpanzu, sio Mpanzu yule. Anawaza mechi inapigwa taifa, inapigwa kule. Hivi vitu vyangu nitavifanyia wapi?
Binafsi tukiachana na hilo, kuna taarifa ambazo zinaendelea mtandaoni kuhusiana na Stephane Aziz Ki kwamba tayari ameaga, lakini pia inasemekana kwamba klabu yake mpya inamhitaji kwa haraka sana. Hizi taarifa umeziona, binafsi kwa mchezaji mkubwa kama Stephane Aziz Ki, una lipi la kuzungumzia?
Nimpongeze sana Stephane Aziz Ki, ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Na pia viongozi wa Yanga, kwa sababu Aziz Ki hajaondoka free, ameuzwa. Kwa hiyo nadhani credit zinaenda kwa viongozi wa Yanga, credit zinaenda kwa Aziz Ki mwenyewe. Kwa hiyo nimpongeze, lakini Azizi nadhani Kiswahili asikii. Hamisa, mwache Azizi kidogo afanye mazoezi. Washanielewa, yani wenye dimbi washanielewa. Azizi hongera kwake, hongera kwa viongozi wa Yanga, lakini Hamisa najua Kiswahili unasikia. Mwache kijana afanye mazoezi kidogo. Mwenye dimbi wameelewa hapo.
Ni pigo kwa Young Africans kuondokewa na Stefan kwa upande wako?
Aso pigo kwa sababu wanasema anapotoka mtu ambaye nyinyi mnaamini kwenye mpira, hata kwenye maisha, kila sababu inapokuja hutakiwi kuichukia. Sana sana unatakiwa concentrate na nini kimetokea na natakiwa kwenda wapi, malengo. Leo hii Simba wangemng'ang'ania Chama, wasingempata Mpanzu. Kwa sababu mngeamini tuna mtu ambaye anafanya vitu. Kuondoka kwa Chama ndio kumewafanya viongozi wa Simba tukatafute mbadala wake. Kila anayekuja amedrop, kila anayekuja wakakutana na Mpanzu yule pale. Leo hii mtu wa Simba yoyote ukimwambia Chama na Mpanzu atakwambia Mpanzu, pamoja na Chama na rekodi kubwa na nyingi. Lakini sasa hivi akili yao yote ni Mpanzu. Kwa hiyo kuondoka kwa Azizi, mimi naamini ni nafasi nyingine ya viongozi sasa tena kuonyesha kwamba sisi huyu ameondoka alikuwa bora. Tunataka tulete bora zaidi yake. Sio kung'ang'ania Fei. Tunataka mwache ni Fei acheze mpira. Hivi wewe Fei ningekuwa ndugu yako wewe, ngoja anakuambia bana, Azam amenikia bilioni 2, ameniambia tafuta nyumba Masaki, umeelewa? Ameniambia mchezaji yoyote anayetaka aje watanisajilia niendelee kubaki. Unamshauri hapo?
Kama Faisal.
Faisal ni kaka yako au ni mdogo wako, anakuja kukwambia hivyo. Azam amenipa ofa ya bilioni 2. Wanipa ofa ya kutafuta nyumba yoyote Masaki wataninunulia. Wamenipa ofa usajili ujao mchezaji ambaye anahitaji yeye kucheza naye, kama ni Kipre Junior, kama ni nani tumletee.
Kuna vitu viwili, kuna
Hujanijibu swali langu. Fei, sasa wewe ni ndugu yako na kuja kuambia hizo ofa amepewa na Azam kama hiyo. Wewe unamshauri nini hapo?
Achukue.
Kwa sababu utaenda huku sawa, utaenda Simba. Simba zikupa mishahara milioni 80.
mataji.
Sasa wewe unataka taji, unataka maisha yako ya baadaye. Nitafutie Mrisho Ngassa alipo sasa hivi. Huyo Fei Toto na Mrisho Ngassa nani amekuwa mkubwa kwenye mpira? Kaja Azam Ngassa. Anacheza Azam mechi, anacheza na Yanga, anaenda kuvaa jezi ya Yanga, anashangilia Yanga. Leo ana nini Ngassa? Kariakoo anaombaomba. Kwa hiyo Fei usiangalie, Faisal usiangalie kwamba eti naenda kucheza Simba, nataka mataji. Angalia maisha yako ya baadaye. Mpira ni msimu. Umezidi sana ni miaka 13 hadi 15, lakini wengine ni chini hapo. Sasa baada, kwa sababu ukicheza miaka 8 au 10 wewe ni kijana mwenye umri wa miaka 40, 38. Sasa hapo sasa wewe akili yako yote tafuta hela. Ukishafika miaka 30, miaka 38 unaondoka na mabilioni ya hela, kuna nini tena?
Tunaweza tukashuhudia sakata la Faisal baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki kurudi tena Young Africans, huenda kama replacement.
Sakata ni kelele tu. Kule kuna bilioni 2 kwa ubaoni, nishakwambia. Bilioni 2 ambao ndio hela ya Waarabu wanasajili wachezaji. Mama yuko zake Azam Marine, mshahara milioni 5 kwa mwezi. Ana nyumba yake Zanzibar kashatengenezewa. Kwa hiyo mama watu akimwita Faisali, unajua tulikuwa tunakula ugali na sukari. Tulikuwa hatuna nyumba. Hawa baba mkubwa ametupa nyumba. Kuna bilioni 2 hizo mwanangu, eh?
Feisal mpaka sasa hajaoa, akimaliza mpira wake ndo anaenda kuoa, mabilioni yako benki. So unaambia
Taarifa ambazo zinaongelewa kwa upande wa Simba ni za uongo kwa ambacho nakizungumzia.
sasa hizo ni kelele ambazo zipo. Ujue sisi wa Tanzania sometimes tuna kitu fulani ambacho kipo. Kuna trend ikitokea kwa Simba, huwa Yanga anatafuta trend yake ya kuua huko. Ikitokea kwa Yanga anatafuta ya kuua huko. Kwa hiyo kinachotokea sometimes hapa katikati ni ilikuwa ni mvutano wa Simba na Yanga kuhusu mechi kuchezwa. Kwa hiyo Simba anaweza akatengeneza kitu ili issue isizungumziwe, ikatutoa sisi mchezoni na kucheza finali, tutumbukize la Fei. Tunawatoa mchezoni na wao watakimbilia yeye na sisi Fei na sisi Fei. Umeelewa? Kwa hizo ni vitu ambavyo huwa vinatengenezwa, lakini Feisal ana mkataba na Azam zaidi ya mwaka mmoja, zaidi yani mwaka mmoja na miezi. Umeelewa? Kimkataba na kisheria ya FIFA haruhusiwi kuzungumza na klabu yoyote. Ni ile klabu inayomtaka ikazungumze na Azam FC. Sasa huyo Simba anazungumza kwamba mzungumza na nani? Mzungumza na Feisal, sheria zinakuruhusu kuzungumza na Feisal. Leo hii kiongozi wa Simba akisema tukimkamata tu na tukahakikisha kwamba amesema eti tumeongea na Fei, anatupa hela zetu, unaongeaje na Fei na mkataba? Kwa hiyo hizo ni kelele tu kwenye mitandao, ndio unatakiwa uamini. Ukisikia Feisal amebakiza miezi 6, afu mtu akakwambia hivyo, amini kwa kweli viongozi wanaongea naye. Leo hii unaongeaje na Fei wakati mtu mchezaji ana mkataba? Tetesi tu hizo.
Bana, tumezungumza mengi sana kimichezo hapa na tumezungumza sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tumezungumzia ni mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane, na akasema kwamba Jumatatu mapema baada ya mechi tuje hapa mapema kwamba
Nye njooni. Njooni hapa. Njooni hapa mapema, nishawaambia Waarabu wana akili nyingi. Wewe mwenyewe ulivyopigwa mbili za haraka ukajua leo 5. Uongo kweli?
Of course najua tano.
Lakini angalia kilichotokea pale. Dada deki, kuna mtu palipo kama Kamusoko enzi zake. Anavaa jezi namba 6 mgongoni. Yaani huyo mimi ndo ananifanya mimi na yani kama ni Zanzibar, kama ni taifa naenda. Kwa hiyo Jumatatu ukiona mechi imechezwa Zanzibar, njoo Jumanne.
Bana, utakuwa Zanzibar.
Maana nitakuwa bado na enjoy, naenda kumwangalia yule msenge anachafua sana.
Dimba la kati pale.
Sehemu ya kutoa anatoa. Achezi rafu. Sehemu kupiga penetration anapiga. Sehemu kupiga ndefu anapiga bana yule mdudu sio Afrika yule anataka aondoke Ulaya yule.
Bana, tutatafutana hapa Jumatatu mapema, tutakuwa tupo hapa. Shukrani sana kwa time.
Kama mechi ikipigwa Zanzibar njoo Jumanne.
Ikipigwa Mkapa Jumatatu.
Ikipigwa Jumatatu niko mapema sana hapa naenda kuangalia zile nyasi kweli watu wanaimba nyasi hazioti sasa hivi. Simba wanamwaga sana maji hadi nyasi zinafifia.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Poa poa.